Ushaanze kulewa mpombe. Unasikia? Ushaanze kulewa mpombe, acha kulewa mpombe. Unasikia? Makuta ipaswa kukupeleka kukulewa mpombe. Ana kusema sema hii haikalake makari, hii haikalake makari. Pombe ni po. Hata kama uko 0% bakita mpombe ni nini? Usha kwanza kunywa.
Ndio papa.
Watoto yangu, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Mushache Mungu anze kuminyang'anya mabaraka. Angalia kama $10,000 na kupeleka mumpombe sasa 1 million. Haleluya, simunijibu kanisa. Sasa 1 million.
Ni kukutosha na munyumba papa.
Kupeleka. S'il te plaît. Ulinionyesha.
Hapana papa.
Mungu anamipenda. Nilikwambia kwa mara kwanza napita nasema heshimisheni madhabahu yenu.
Papa.
Sikukomprendre pourquoi Mungu ananiambia nikwambia asema mwanze kuheshimisha madhabahu yenu. Mimi hapa mimi narudia. Nasikia kiki yote iko nanuka mpombe hiki. Wewe ulisikia? Sasa nasikia kuna nani natafuta ni huyu. Sasa mimi naona watu wakubwa tu ni huyu, huyu na huyu. Basi kianza kunuka iko nazunguka hapa hivi. Ndio mimi nasema ni huyu. Au. Kamati wazima. Sasa ndio nafuatilia ile nini? Wakati tu nilifika hapa, naingia deja mu moteur ya pombe. Na chofa. Sasa ndio pale naangalia sasa mewapi? Sisikie kunaendelea. Sasa waangalia huyu ni mtoto au hata kama ni alana itakuwa vile. S'il vous plaît. Unaona mtu anaweza kuwa ndio kama unaona kama Mungu samu hivi anafrena kama baraka ya batu. Parce que Mungu asibariki batu juu abatoshe muwepo wake, plutôt anawabariki juu bamchofee nani? Na batu bakuone basema, "Wow! Njoo Mungu anakufikisha hapa." Hao sengine na Mungu anakufikisha hapa unafika.
Ni Mungu papa.
Sasa kama unaanza kumdharau hivi, imagine wale wanaanza kukuheshimiaka juu unaombaka, leo wanaanza kukuona uko nakunywa nabo mpombe. Basi ndio bamwamole kuna wale wanaanza kushauriana, wale kuna kunywa nabo sasa. Sio unaanza kuwashauriaka. Au niko na landa.
Ndio papa. Hapana, ni kweli.
Sasa leo unaanza kunywa nabo. Bana kutosha kule yulu. Orewe ndio kwa maana s'il vous plaît. Hey, niendelesha au niache? Kwa sababu wakati nilifika mara ya kwanza hapa nilisikia makali ndani ya roho yangu. Na ndio mimi nakwambia ulikuwa kukorwezi. Kisha ananiambia sio mwambie mwache kudharau madhabahu yenu. Mheshimishe madhabahu yenu. En réalité mimi ndongo niko peroke. Ule anasema ni mwingine. Ndio mimi na répéter kile nafanya nini? Avenir yenu iko mzuri sana. Mais mkijipermettre juu unapata 15,000. Sasa siku batakupatia hata ya kuchunga wenyewe mio. Ya wenyewe tu, ya wenyewe tu, ya wenyewe. Kisha wanakupatia na saki asema wewe mwenyewe utajere. Sijui kama utaitaga na shana sana kanisa. Hey. Ulianza panapita miezi ngapi? Pascal yakawa tu sana.
Ndio.
Zamani unaanza kuona hivi kama unakunywa amo conscience na au kwanza utarudia kunyumba kwako na kwa sababu mlikosana mtu mkazi. Ndio ile sasa unaanza kumuona akirudia eko trop triste. Utamwona anafika tu anafika mkiti anekala conscience inaanza kumdéranger sana sana.
Effectivement papa, ni kweli.
Asikwanze jana. Meya zamani siwezi kuongelea sana kwa sababu levi. Ilikuwa ni tupime mbele tusikie kama inakalaka utamu au uchungu. Sasa kuna vitu havina vya kupimaka, ni busharati na mpombe. Ukipima tu kusharatika hautachaka. Ukipima tu kunywa mpombe hautachaka. Nasema vitu gani wakongopa? Bingapi? Busharati na nini? Surtout kama na we Maria ukipima tu kutoka kwako kwa nyumba Wende kwingine yu asema hautapendaga tena bibi yako au bwana yako. Kunaisha. Ongopa vile vitu viwili kama unatafuta uende mbali. Sasa hapa kama kazi ina bloke, unaona ni neema, ni neema, nasema ni neema. Sasa kuna mimi sema sacrifice inaleta kila kitu. Memshaanza kutoa sacrifice, mbona unaishi maisha ya mubaya. Tuache kudharau Mungu watoto yangu. Imagine wewe ulikuwa kufichama sana.
Ndio papa.
Sasa nani anakuona?
Mungu.
Mungu. Kama Mungu anaweka peupe nzambi yako, anasema uko mubaya sana kupita wao wengine. Ni kusema anakupenda tu, asitaki uendelee mwa ile njia. Na siwezi kukondane. Ni panapona makuta unaweza kupata hapa Mungu akubariki. Hii makuta unaweza kupata na kuvurusha kichwa. Inakufanya kizunguzungu. Unaweza kurudia kunyumba uone tena bia watoto. Eh? Sirvi. Sirvi nitakuponona, nitakuponona, nitakuponona. Sasa yule pale unaona mponone. Na yeye anakaa kwa kanisa. Mimi namiambia kweli hakuna kitu kikipita nikikuwa hii nyumba hii kinaweza kupita macho yangu. Pengine kama ashiniautorize kusema ndio mimi nikalaka kimya. Mimi kwa kusema kweli tukikuacha wewe. Angalia. Mungu alikupatia nyota ya kwa kiongozi. Sasa ukiharibisha kazi wewe, ikiharibikia kwako, hawa wote na matoto yabo na bankana yabo watafanya nini? Saa moya unaishi vile unakumbuka, nasema mimi nikiviharibisha sasa wale wote wako na dépendre na mie, batakula, batavala. C'est vrai unaanza kusema batatafuta makazi fasi nyingine, mais aujue sengine Mungu uko na kuwezesha jua ule mtu uko nasema ah, hata kama hii ni kiloko essentiel, nalipa nyumba na nalipia watoto wapi, hata kama siweze aimsaidie, meiko namsaidia juu wewe Mungu alikupatia nyota ukwe kiongozi. Sasa kinanifahamu mbaya sana ni hiki, ni batu lianza kushauriaka na hiyo mado nimeanza kuitaka pasteur. Leo sasa bwana kuita nani? Parce que zamani nilikuwa sasa ni kapuni nilikuwa na kuchekelea. Sasa nilikuwa nakuita nani? Au kwanza kusikia peut-être. Mais banaanza malikuwa sasa usinome pasteur anakuya. Angalia watoto bote hapa kwa mkongo yako. Na mwingine yule mulizana hapa sasa, yeye yule bwana anatengeneza pale. Eh? Kisha uanze kushindwa kupata makuta, unaanza kupata. Wewe sengine uweze kusupport, mimi ni supporter kukosewa kwa makuta. Si kweli? Mimi nilipitia ile juu nipatie leçon. Sasa wakati naona hivi na comprendre déjà danger kule uko nenda. Utaka kushituka hivi vyote binafunga. Et ça fait 2 semaines. Mungu akoniambia ombea Bernard, ombea Patient. Ombea Bernard, ombea Patient. Ombea Bernard, ombea Patient. Sijui juu ya nini. Ça fait 2 semaines. Na pale niko nakuona leo unaingia tena mbele ya wakati. Mimi nashangaa. Huyu bwana amesia 11h20. Anafika leo 9, ni 9 unafika. Sasa kwa kusema ukweli, rudilieni Mungu. Unaona wakati Mungu anakuavertir hivi anatosha tu mambo yako peupe. Yeye asema neema inafanya nini? Uko na leo achwa nini?
Bon, papa, sitaweza kuexpliquer sauf que ilikuwa c'est moindre geste.
Si njoo vile. Si ndio mimi nasema kuna vitu mimi nasema nipime bushara. Bushara tujibu bushara na bo na bui hivi vitatu vinekaka na sana na addiction. Unaona hata mama akiiba tu 1000 francs bwanake mfuko bila kumuonesha, ataendelea kuiba mkuta kila siku. Ubaulize ba mama ba mwizi hapa batajibu. Akiibe tu 1000 francs, hata anasema so no, ana problem. Si ni ya bwana yangu, uko mwizi. Juu usionekanike mwizi fana hivi. Beba ile makuta kisha umwambie nilibeba makuta nilitumikisha. Amen. Atatomboka me ushakulibere pale anajua. Mama anajua unasikia nini? Amen. Unasikia moindre geste. Na vile inaanza hautalewaka ile siku ya kwanza. Ah, ya kwanza ni Kaloko tu. Hapana, hapana, mimi sibisikie bien. Mimi sibisikie bien. Unaona frère, petit. Mimi sibisikie bien. Kesho wanakuta Mose kuko feti mwa fulani. Kisha wanakuambia sema bon, unaona kula nyama ifo mwe na kala. Banasikia bale wanajua kule banenda. Si useme amen. Uko kiana ushikale wake. Kama nguvu levi tutatoa leo. Tutatosha. Ya pili ulikunyaka siku ya kwanza veri hivi. Wale habina tabu tamu, habina tabu. Biko sababu chungu, sababu tamu. Okay. Ya pili. Veri. Unaona? Kesho unapea binakuwa tu samai eh? Kumbe abile nake eh? Ya tatu. Yaza. Ya, ongeza. Sikia nikuoneshe. Mungu akusaidie.
Amen papa.
Unasikia? Akufungule leo. Simamia juu. Toka. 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 Roho ya bulevi toka. Toka. Kunaisha. Chapa Yesu makofi. Unasikiaje?
Hapa mimi najisikia upepelo. Ndio papa.
Makazi inatoka ikala.